Angalia matokeo ya ukurasa 55. Ukurasa wa 55 katika vitabu vyetu. Kuanzishwa kwa televisheni ya kanisa. Kale ka pointi ka kwanza kanasema muitikio haukuwa mzuri. Tumefanikiwa kukusanya milioni 69. Tatu, jitihada za kukusanya fedha nje ya sadaka kwa msaada wa wadau umeshindikana. Nne, kibali kimeisha wakati fedha bado haijapatikana. Ninyi mnajua injili ya sasa inaenda na nini? Inaenda na media, si ndio? Sasa leo tupange mipango inayopangika. Haiwezekani Dar es Salaam mnakusanya milioni 69. Milioni 69 ni ya Tabata peke yake. Milioni 69 ni ya Mabibo peke yake. Milioni 69 ni ya Temeke peke yake. Tukienda Tabata, tukienda Mabibo, tukienda mule Uhuru, tutakuta wamefanya vitu katika shirika zao ambavyo ni zaidi ya milioni 69. Uongo kweli? What is Tabata? What is Uhuru? What is Temeke? What is Mbezi Beach? Hao watakuwa ni what wanapokuwa ndani ya jimbo la Mashariki. Impact ya uinjilisti itaonekana pale ambapo Tabata inapeleka contribution nzuri jimboni, pale ambapo Mabibo inapeleka contribution nzuri jimboni, pale ambapo kila ushirika unapeleka contribution nzuri kwenye jimbo, ndipo impact ya jimbo itaonekana. Fedha za televisheni, lakini mikakati na mipango iko Uhuru mizito, iko Tabata mizito, iko wapi mizito, halafu tunashindwa mipango mizito ya umoja wa jimbo. Hatuwezi kufika mbali. Jimbo hili mkisema tunataka tuanzishe television ndani ya miezi 6, inawezekana? Hakuna ushirika unaoweza kushindwa kupeleka 500,000 jimboni. Ushirika zote mkasema kila mwezi tuhakikishe kila ushirika unapeleka 500,000 kwenye television. Hakuna ushirika unaoweza kushindwa. Yaani Sumbawanga tushindwe na Dar es Salaam mshindwe. Lazima tumuogope Mungu. Mnakazana na mambo ya ushirika, mnakazana na mambo ya wilaya, alafu mambo ya jimbo yanalala. Alafu tukianza kuomba kelele kelele kelele, mambo yanayotuhusu tunashindwa. Tusimame tufanye uinjilisti. Na Dar es Salaam mnatakiwa kuwa kioo cha kanisa la Moravian Tanzania. Mmekaa kwenye mtandao kazi kulaumu tu. Oh, Moravian, wa Moravian. Na nyinyi ndio wa Moravian. Nani atakuwa Moravian? Mnaolaumu kwenye mitandao kanisa la Moravian viongozi, nyinyi ndio wa Moravian. Halafu mnashindwa kutoa fedha kwa ajili ya injili. Hebu tutoe fedha kwa ajili ya injili, kazi ya Mungu iende mbele. Na sisi tukiona Dar es Salaam mnafanya vizuri kule Sumbawanga, tunasema asante Yesu. Wapo akina nani wanatuwakilisha vizuri. Hebu tuache maneno, tufanye vitendo. Mtakaochaguliwa kesho halmashauri kuu, hakikisheni mkakati wa kwanza ni TV, mkakati wa pili ni TV, mkakati wa tatu ni TV. Ndani ya mwaka huu tuone TV Dar es Salaam inasimama. Ushirika utakaoleta vurugu vurugu kwa ajili ya TV tuone kwamba huu unatusababishia tusifanye uinjilisti inavyotakiwa. Pambaneni na Mbeya. Mbeya nadhani baada ya siku 3 mtakuta baraka imetoka kule ilikojificha kule. Itatoka kule kwenye other channels. Itakuwa na channels yake. Na nyinyi mna uwezo wa kufanya mkawa na TV na mkapita nani hii Baraka TV. Mwenyezi Mungu awabariki. Hizi ni salamu kutoka ofisi ya Askofu Kiongozi Kanisa la Moravian Tanzania. Semeni amina.